Ulikuwa ni mchezo mzuri kwa timu zote mbili. Kwa kweli kipindi cha kwanza binafsi mimi nilienjoy sana. Unaweza ukashangaa kwa nini nimeenjoy kipindi cha kwanza wakati cha pili ndio kina magoli mengi. Nilienjoy kwa sababu walikuwa wanapishana. Yaani Pamba alikuwa na uwezo mzuri, wenyewe tu wameshindwa kutumia nafasi chache walizozipata kipindi cha kwanza, lakini ilionekana game kama inakuwa 50-50. Hata goli ambao wamepata Yanga ilikuwa ni dead balls, so au kufungwa mpira kwenye open play. Kwa unaona kwamba mechi ilikuwa ngumu. Lakini kipindi cha pili sijajua ni walikata upepo, pengine walichoka kitu kama hicho. Lakini pia alivyoingia Azizi wakawa wanakabia chini sana. Na nadhani Azizi aliliona kwa sababu alikuwa bench. Ndio maana hata unaona goli alofunga yeye hakuwafuata wa Mkabe, akalituma yani mtu yuko Gongo la Mboto akatuma salamu Kariakoo. Ehe, wazungu wanasema walete, yani ndo shughuli ikawabarikia pale. Lakini kingine nimekiona Azizi tangu amekuja, goli lake lile alofunga lile kwa kichwa ni goli la pili. Mara nyingi huwa anatumia miguu, ile ndo goli la pili. Msimu uliopita alifunga goli moja tu kwenye yale magoli yote 19.
Ndio.
Msimu huu unaona ameanza mapema. Sasa sijui ataendelea na magoli ya vichwa. Kwa hiyo mara sasa kumuona Azizi anatia kichwa goli.
Sababu alizozifanya mwalimu, timu imepata magoli matatu lakini ni bado kama amefanya roho mbaya kumuingiza Chama. Kama mwalimu amekamia sana ubingwa.
Yani sasa ndo wachezaji walioko kwenye benchi. Unajua tofauti na timu nyingi, wachezaji wa Yanga walioko nje wanaweza kuanza. Yani alioko nje na aliyoanza hawapishani uwezo. Sio kwamba mpaka walioko ndani wakizidiwa ndo unatafuta nani atatusaidia. Unajua ukiwa na mchezaji anakusaidia, maana yake bado hana kiwango cha ule anayoanza.
Ndio.
Lakini ukiona mtu anafanya sabu tu muda wote wakati wote ni kwa sababu viwango vingi vimelingana. Chama anaweza kaanza.
Na Pacome yuko hajaonekana kabisa leo.
Ndo kwanza yupo jukwani.
Ndio.
Afu mmekufa tatu. Unajua dangi kwepo ule mbaba. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri, hasa kipindi cha kwanza ilikuwa mechi tamu sana.
Kwa mara ya kwanza wananchi wanamtambulisha Jonathan Ikangalombo kwenye mechi ya ushindani kama hii. Kwako, kwa namna ulivyomtazama dakika zake chache alizocheza.
Kitu cha kwanza nimegundua pale mwendo upo.
Safari zimo.
Yani kitangulizwa twende, ujiandae mawili. Unachotakiwa kufanya kama una mbio nenda naye, kama huna kuna faulu moja inaitwa obstruction. Yani unakaa mbele ya mtu kwa sababu yeye ana mbio atakugonga. Unapata wewe faida ya free kick. Kama hiyo huwezi pia, basi akikupita tu wewe unakamata paje hivi kwamba umebanwa na msuli yani. Kweli uliachwa lakini wewe shida ni msuli. Sijui maana, yani hiyo inakuwa hiyo mbinu sasa.
Sio kwa makusudi yani.
Hiyo inaitwa sema mbinu chafu zile za medani.
Mbinu za wachezaji wa zamani sasa hao.
Yani mimi unaambia sana umeniacha mimi nakamata msuli na kaa chini. Bana vipi mbona umemwachia msuli? Yani
Unakula barafu kidogo.
inaonekana mwendo upo kwa sababu alikuwa anakimbia mpaka au boka. Akagundua au upande mwingine. Kwa hiyo ni mchezaji kwa mechi nimegundua kwamba ana mwendo. Kwa hiyo ni winga kweli. Tuliambiwa ni winga, ni winga kweli. Mengine tusubirie mechi nyingine tunaweza tukamuona zaidi.
Lakini ukiitazama Pamba imekuwa na performance ya up and down. Pengine nini hasa unataka kujiimarisha nacho ili kuweza kusalia kwenye ligi kuu?
Kutumia nafasi wanazopata. Wamepata assist kutoka Yanga mbili, wameshindwa kuzitumia. Yani mabeki wa Yanga wanarudisha zinawakuta wao, wameshindwa kuzitumia. Ni nafasi ambazo kwa kweli hutegemei wazikose. Kwa hiyo ni kuongeza umakini kwenye eneo la kufunga. Huku kwingine wako vizuri, goalkeeper, midfield, sijui nini, Momanyi ule striker.
Wao yule unamzungumziaje?
Kabla ya mechi ya leo amecheza mechi 5 kahusika magoli 5, kafunga 3 na assist 2. Kwa hiyo ni leo tu kama ile assist ya Baka angeitumia vizuri, mechi 6 amehusika magoli 6, asema basi tu mambo ya kumwendea vizuri. Kwa hiyo ndio hiyo nasema umakini tu ya.
Inawezekana hizi zikawa ni salamu kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea tarehe 8.
Na wasiwasi wanaweza kutumia na salamu. Labda tusubiri mechi ya kesho. Unaweza ukashangaa mtu katuma salamu nyingi au ametuma salamu 3 ukashangaa watu wamejibu 5.
Tano.
Ikaonekana Kabombe alisema salamu hizi ndo salamu sasa.
Bwana, shukrani sana.
Basi shukrani jamani. Bwana poa poa ndugu zangu.